Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema Irani iko tayari kwa vita vyovyote ambavyo Israeli huenda ikapiga dhidi yake na kuongeza kuwa hana matumaini kuhusu kusitishwa kwa mapigano kati ya nchi hizo mbili. Pezeshkian ametoa maoni hayo katika mahojiano maalum na Al Jazeera ambayo yalikuwa mahojiano ya kwanza ya televisheni ya kiongozi huyo wa Iran tangu kumalizika kwa mzozo wa siku 12 na Israeli mwezi uliopita, ambapo Marekani iliingilia kati kwa niaba ya Israeli na kuanzisha mashambulizi kwenye vituo vya nyuklia vya Iran. Hatutegemei na hatuamini usitishaji vita uliofanywa hivi majuzi na hatuna matumaini makubwa juu yake. Ndiyo maana tumejitayarisha kwa hali yoyote inayowezekana na jibu lolote linalowezekana. Israeli imetudhuru na pia tumeidhuru, kiongozi wa Irani alisema. Imetupiga mapigo ya nguvu na tumeipiga kwa kina kirefu, lakini inaficha hasara yake. Israeli ilitaka kuibadilisha Irani, kuisambaratisha, kuimaliza Irani, utawala wake na jamii yake kwa kuibua machafuko na kuuharibu utawala huo, lakini imeshindwa kabisa kufanya hivyo. Irani itaendelea na mpango wa nyuklia, Pezeshkian anasema akiwa katika mahojiano na chombo hicho cha habari cha Al Jazeera. Rais huyo anasema Irani itaendelea na mpango wake wa kurutubisha uranium licha ya upinzani wa kimataifa, akisema uendelezaji wa uwezo wake wa nyuklia utafanywa ndani ya mfumo wa kisheria za kimataifa. Rais wa Irani anasema, Rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa Irani haipaswi kuwa na silaha za nyuklia na tunakubali hili kwa sababu tunakataa silaha za nyuklia na huu ni msimamo wetu wa kisiasa, kidini, kibinadamu na kimkakati, ila tunatengeneza kujilinda, amesema rais wa Iran. Tunaamini katika diplomasia na hivyo mazungumzo yoyote yajayo lazima yawe kulingana na mantiki ya kushinda na hatukubali vitisho na maagizo, amesema. Madai kutoka kwa Trump kwamba mpango wetu wa nyuklia umekwisha ni udanganyifu tu. Uwezo wetu wa nyuklia uko kwenye akili za wanasayansi wetu na sio kwenye vifaa, aliongeza. Rais wa Irani ananukuliwa akisema Israeli ilitaka kupindua uongozi wa Irani kwa kufanya jaribio la kutaka kumuua katika kikao cha Baraza Kuu la Usalama la Taifa mjini Teherani mnamo Juni 15, jaribio ambalo lilimwachia majeraha madogo. Alipoulizwa kuhusu jaribio hilo la mauaji, alisema imekuwa sehemu ya mpango wa makamanda wa Israeli kulenga uongozi wa kisiasa wa Irani kufuatia mauaji yake ya viongozi wakuu wa kijeshi wa Israeli kwa nia ya kuingiza nchi katika machafuko ili kuipindua kabisa, lakini mpango huo haukufaulu, amesema. Vilevile amesisitiza kuwa mashambulizi ya Teherani katika kituo cha Al Udeid cha Katari kufuatia mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani hayakuwa mashambulizi dhidi ya Katari na watu wake. Hatuna hata mawazo au mawazo ya kwamba kuwe na uadui au ushindani kati yetu na serikali ya Katari, amesema, na kuongeza kwamba alimpigia simu Amir wa Katari Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani siku ya mashambulizi kuelezea msimamo wake. Ninasema wazi na ukweli kwamba hatukushambulia jimbo la Katari, lakini tulishambulia ngome ya Marekani ambayo ilishambulia nchi yetu, lakini sisi na watu wa Katari wakati wote tuna nia mamoja. Hii ni Msasa Media, usiache kutufuatilia.